Hivi mwanangu, ile demu wa jana ilikuwaje?
Mimi sijamuona.
Ah, wewe mwanangu chula kapita mtamu kabisa, hujamuona hujamuonaje?
Kwani alipita wapi?
Kapita hapa hapa rodi hii. Ulikuwepo. Ulikuwepo, alikuwepo.
Ngoja nistua sasa.
Ah, nyewe waduanzi nyewe. Kurudi alirudi. Oa, nyewe vipi, mbona muda mrefu mko hapo? Mnataka pikipiki au?
We kaka vipi? Kwani sisi tulivyosimama hapa tumekuchubua wapi? Au wapi tumekutiririsha damu? Si hatujaviona hivyo vingalangala vyenu? Na tungekuwa tuna shida na boda, si ningekuja direct kwako ningesema nataka usafiri wa boda. He, we vipi?
Au wachoreshaji? Sije mkawa mnatuchoresha.
Hasa nje nikuchome kwa kitu gani?
Ah, mnaweza mkawa wezi.
Eh? Maana nikikuangalia mbele ucheze nyuma huendi. Na kuangalia nini yani wewe sikumalize. Mkaka naomba usiniharibie siku. Nishaghafilika hapa.
Kwanza kupanda.
Hebu jamani vipi kwani mna nini?
Toka, yaani leo namng'ang'ania mpaka kieleweke.
Utamng'ang'ania ili waje ungekuwa na waka sungai toka jana. Eh? Au boda boda wengine hujawaona?
Nataka pande.
Wewe mwenyewe pikipiki hujaziona.
Mimi
Sogea dada, mimi ndo wa kwanza Sogea bwana, sogea.
Haiwezekani. Jamani,
Sogea.
wewe nini kwani? Nyie boda boda nyingine hamzioni.
Wewe haujaziona,
wewe
Na ungekuwa mmewaka sungetoka jana.
haujaziona. Wewe hujaziona boda.
Hebu shuka. Wewe dada vipi kwani? Wewe una shida gani? Eh?
Wewe pikipiki hujaziona.
Mimi hapa ndo wa kwanza kupanda.
Kwa mmewaka sungetoka jana.
Yaani leo namng'ang'ania mpaka kieleweke na simuachi.
Wa kwanza
Umwache.
Ah ah, subiri.
Wewe kwani leo ufanye biashara au?
kama vipi hapa tubebe wote watatu.
Hata kwenye mchuma na kanda
Ah, wewe mtoto wewe. Aha. Sijui ulizaliwa siku gani mama. Mtoto mtamu wewe. Ha.
Kama wewe tu. Yaani hapa nilipo muda wangu mimi nimechoka.
Choka nini, inabidi uzoee vitu vya kawaida hivi.
Kwa hiyo mimi na wewe nyumbani baadaye.
Aha. Unahitaji kuondoka?
Eh.
Vipi sasa, mbona unataka kuondoka afu hujanipa changu?
Samahani mpenzi wangu, nilikuwa nimesahau.
Nipe maelekezo basi afu uende zako. Siku nyingine unaongeza ongeza pesa, bwana, pesa gani unanipa na wewe?
Nitahitaji mpenzi wangu, kesho nitakupa hela nyingi.
Basi poa, haina noma. Okay, sikia sasa. Vipi sasa, mbona unaondoka hata unikisi sasa?
Kiss tena.
Eh. Oho, mwendo wa kuwashenyeta tu kuwajaza. Ha. Mtaisoma namba mwaka huu.
Shikamoo kaka.
Marahaba, jambo. Unajua na
Ndio wangu, kuna muda mwingine unafanya vitu vya kukera sana. Hivi ulishindwa kuingia ndani na kwenda kubadilisha nguo za shule. Zenu utoke nje uanze kuchezea mavumbi yako.
Kaka, kwani unafikiri mimi sina akili timamu? Siwezi kukaa chini hapa bila sababu. Alafu isitoshe ni nje. Geti limefungwa na wifi hayupo.
Hapa nimenyanyua simu nitaka nikupigie wewe. Hivi unaweza kuniambia ulikuwa wapi? Kwa sababu Nasra muda mrefu katoka shule amekaa hapa nje anachezea mavumbi. Ulikuwa wapi?
Samahani mpenzi wangu, nilitoka mara moja. Yule rafiki yako Mariamu si unamjua?
Ndio namfahamu.
Mtoto wake anaumwa sana, kwa alinipigia simu. Nikaenda kumuona.
Okay, sawa. Tufungulie basi mlango tuingie ndani.
Naomba unisaidie kufungua maana mkono unaniuma.
Beatrice, hebu acha zako bwana. Mambo gani hayo lakini?
Sasa Rashidi, mimi nina 7,000 tu. Labda nikuongezee hiyo 3,000.
Sasa shilingi 7,000 kuongeza 3,000 hapo zinakuwa 10,000. Mambo gani hayo lakini? Mbona unakuwa kama vile sio muelewa? Hivi hiyo pesa ukilipa mimi inanitosha nini sasa? Hivi unajua mimi nasuka kwa bei gani? Pikipiki yangu mimi napeleka kaushi kwenda kuosha kwa hata hiyo hela unayonipa yenyewe pia haitoshi kwenda kuosha bodaboda yangu. Sasa unataka kuniambia kwamba inanitosha? Hebu acha zako bwana, ongeza pesa. Mambo gani hayo?
Rashidi, hebu jaribu kujali hisia zangu hata kidogo, japo nakulipa.
Wewe nisikilize sawa? Hapa hakuna mjadala, hakuna maongezi mengine. Ni wewe kuweza kuongeza pesa tu basi.
Basi sawa, kwa kuwa nakuhitaji, nitakuongezea.
Utaongeza bei gani?
Nitaongeza 5,000.
Ongeza 10,000 tuondoke.
Sawa, kwa kuwa nataka.
Poa, tuanze tu.
Ehe. Unafanya nini hapa? Nakuuliza unafanya nini hapa?
Wewe, hebu sema kilichokuleta bana, acha kelele hapa.
Naongea na wewe, unafanya nini hapa? Usiniambie niongee kilichonileta. Unafanya nini hapa?
Nafanya nini? Maswali gani ya kuniuliza? Mimi nafanya biashara.
Biashara? Biashara gani? Mnachimba miti shamba hapa mkauze? Mbona sioni gulio wala duka? Biashara gani unayozungumzia wewe?
Anaambia kilichokuleta.
Huyu nani?
Huyu mteja.
Mteja. Wa jumla rejareja?
Hilo ni jukumu lako sasa kuweza kulijibu hilo swali kwamba ni wa jumla au rejareja.
Sasa nisikilize. Nadhani kitu ulichotaka kwenda kumpa huyu hata mimi pia nilikuwa naweza kukupa. Ni hivi, we dada, naomba uchanganye hizo kuangosha zako, hiyo miguu ya kunyooka kama fimbo ya kipofu ucharabe.
Mimi siwezi kuondoka.
Tena naomba unyamaze, maana nikikuangalia hufai kwa adhana msikitini wala kwa kengele kanisani. Alafu sio mara ya kwanza kukutana na wewe. Na kukumbuka vizuri. Tushe kukutana kule. Kwa mimi siwezi kudili na wewe kitenesi ambaye utachezewa kama taulo la gesti, tena utafuliwa, utakuja kutumiwa na mtu mwingine. Sijui unanielewa?
Wote tunachezewa maana kila mtu anatoa pesa yake kwa wakati wake.
Wewe, nimekwambia naomba unyamaze.
Siwezi, siwezi kunyamaza.
Nadili na huyu kibelenge si. Hivi wewe unataka nini kwa mfano?
Dili na huyu.
Alafu wewe nataka uchanganye hizo kongolo zako, hiyo miguu iliyokunyoka kama kuni za nyongeza, twende geto. Anaenda kukupa huyu ndo nitakayoenda kukupa mimi, na kama ni hela nitakupa pesa ambayo nataka kukupa huyu. Sijui tumeelewana?
Sikia nikwambie, sawa? Mimi na wewe hatujawahi kuwa wapenzi hata siku moja.
Unasemaje wewe? Unasemaje wewe? Si nilikuwa nakupa hela? Si nilikuwa nakupa hela zangu? Dada, naomba ukae kwa kutulia. Nikianzisha vurugu, yani nikianzisha vurugu langu hapa, sio mwenyekiti, sio mtendaji, hakuna anayeliweza, litakuja defender.
Bibi wewe ulitoa hela kwa muda wako na huu ni muda wangu. Kwa hiyo kaa kwa kutulia, kaa kwa
Naweza nikaunganisha wote wawili.
Wewe,
kutulia.
Sijui unaelewa?
nisikilize. Wewe sikiliza. Sio unanielewa? Narudia tena kuzungumza. Mimi na wewe hatujawahi kuwa wapenzi. Sijui unanielewa? Mimi na wewe tulikuwa tunafanya biashara.
Biashara unajua zile hela nilikuwa natoa wapi?
Ulikuwa unakuja, nisikilize, ulikuwa unakuja kwangu na kukupa mapenzi, unanipa pesa. Full stop.
Shida mtoto, mbona checheme hivyo? Shida nini sasa?
Sasa kwani hujui?
Ah, yani kitu kidogo tu hivyo unalialia kama vile hujawahi bana na wewe. Ah. Wacha ushamba bana. Mshika begi.
Rashidi. Na umefuata nini hapa? Wataka kuniambia mimi na wifi yangu tuna share? Wewe mwanaume mbona uliziki? Napambana kila staili nakupa. Yaani naiba hela kwa mume wangu na kuja kukupa wewe. Na bado tu unanichiti. Naongea na mbona uko serious hivyo kwa unisikie au? Sikia nikwambie na ukimwona mwanaume muone kama babako mzazi.
Kumbe yani ushafikia stage ya kumsaliti kakaangu. Eh? Kakaangu ambaye anakuzingatia kila kitu. Leo hii unamsaliti mwanamke wa mtu. Huna hata haya wala hujui vibaya. Eti Rashidi nakuzingatia kila kitu. Ina maana unachukua pesa kwa kakaangu unamletea huyu.
Na tena unikome mwanzo na mwisho kuniingia katika mapenzi yangu. Umenielewa? Unajua mimi nampenda jinsi gani? Kakako ana thamani yake na wewe ana thamani yako. Na kaka yako hawezi akamfikia hata siku moja. Tena nimeshakuambia naomba tuheshimiane kwa hili. Tukifika nyumbani kama hakuna kitu kilichotokea, focus na maisha yako, focus na masomo. Muda wako ukifika wanaume wapo.
Oh, ni focus na maisha. Focus kwenye ndoa yako. Kama kweli unajua maisha ni nini, focus kwenye ndoa yako. Kakaangu anakuzingatia kila kitu, umelisahau. Na mimi swala kuachana na Rashidi, naomba futa kwenye akili yako. Unajua Rashidi ananipa nini? Au unajifanya kubwata tu, yani unabwata tu. Si ndio?
Wewe unasema nini wewe? Tena unikome katika mapenzi yangu. Wewe unajua jinsi gani mimi nampenda huyu mwanaume?
Nisikilize kwa makini.
Kaka yako hana hadhi ya kuwa na mimi, umenielewa? Ila napambana naye tu ndio imekuwa basi. Kwanza nilizishi, ndio maana nimekuja upande wa pili. Tena nyumbani tukifika, kama hakuna kitu kilichotokea, naomba iwe hivyo. Focus na maisha.
Nisikilize. Kakaangu hana hadhi, si ndio? Leo hii eti tukienda nyumbani tusifanye kama kuna kitu kilichotokea. Nisikilize. Nasema kila kitu kwa kaka. Alafu utaona kati ya mimi na wewe nani atatimuliwa pale ndani kama mbwa. Mwanamke usojua kulinda ndoa yako, mwana hizaya mchambia stiliwaya wewe.
Sirudi tena kama nilivyokuambia mwanzo na mwisho.
Niache!
Focus zako, mwangalie sura yake, focus na maisha yako.
Mbwa toka! Tembea mbele huko.
Wewe.
Yaani una hata haya. Mwanamke toka! Shamba wewe. Na wewe Rashidi, tutaonana. Muone kwanza.
Sasa sikiliza basi, mbona uko hivyo lakini? Mimi muda wote mamangu wewe nakwambia tuondoke tuondoke, mambo gani sasa unanifanyia lakini? Sasa mara moja tu nakurudi mama.
Mimi naogopa bana. Mimi nimetumwa.
Sikiliza basi. Kwani uoga wako ni upi labda kwa mfano? Mimi nimekwambia tunaenda nyumbani tu dakika 5 tu nyingi yani. Mimi nafika pale nafanya mambo yangu chap chap ya kizungu yani.
Mimi nimetumwa lakini.
Sikiliza. Kwa hiyo tatizo lako au wasiwasi wako ni kuweza kuchelewa, si ndio?
Ndio.
Basi sawa, sikiliza. Twende nyumbani sawa. Tukishafanya mambo yetu mimi nitakupeleka mpaka kwenu, sitokutoza hata shilingi 100.
Mimi naogopa kwenda huko.
Mimi bodaboda yangu si ipo, tunapana kupeleka mpaka nyumbani kwenu, shida iko wapi kwani? Unakuwa mzungu muda mwingine sio unakuwa Mchina, Mwafrika na katu ya mbongo bana, sasa hapo bana.
Eti sawa. Kwani utaniwaisha?
Mimi nitakuwaisha usiwaze. Kwa tuondoke.
Basi.
Sasa sikiliza. Kiss basi for me.
Basi.
Funga macho basi. Funga macho basi, mtoto mzuri kama unanikodolea macho mpaka niogope.
Hamna shida.
Kwa kama mzungu basi.
Basi nafumba.
Mdomo mzuri mama.
Umesikia tena kina Kuanzia leo sitaki mazoea tena na Rashidi. Naomba uniachie kabisa bodaboda mtamu. Yule ni wangu, ataendelea kuwa wangu. Wewe focus na masomo. Muda wako ukifika, wanaume utawakuta.
Tena ole nikuone tena una mazoea na yule kaka.
Nitachokufanya hautoamini.
Yaani nimekuja hapa tena kiustaarabu tu, sitaki kugombana na wewe. Nadhani umenielewa na una akili zako. Sasa tusitaki kucholeshana. Nimekuja tena kwa wema tu na kiustaarabu. Nimeacha kazi zangu huko za kufanya.
Safi sana. Kweli mimi nina akili timamu, lakini sio akili zangu kukaa kusikiliza huo upuzi wako ambao umekuja hapa kuongea. Yaani umetoka huko ndani. Mwenyezi Mungu nyie. We mdada, mbona hujishikilii? Eh? Mbona unashindwa kukaa kwenye ndoa yako? Yaani unakuja hapa unabwata tu, unabwata tu bila mipangilio, si ndio? Nisikilize. Yaani katika maisha yako futa iko kitu cha mimi kuachana na Rashidi. Sawa? Kwanza hujui yule ananipa nini. Wewe unajua yule ananishika wapi mpaka mimi nakaa? Eh? Yaani wewe na huo mwili umekaa tu, yani ueleweki kama sijui jongoo, kama sijui nani. Wewe na mimi tunaendana. Hebu niangalie vizuri kwanza. Wewe hebu kuwa serious kabisa unapokuja kuniongelea mimi hayo maneno yako ya ajabu. Rashidi ni wangu, sio wako. Wewe wako ni kaka yangu.
Eti wako ni kaka yangu. Wewe unawashwa. Sasa
Wewe. Wewe. Hivi mnaweza kuniambia kwa nini magombano?
Hamna mume wangu, nilikuwa tunafanyisha mazoezi jinsi ya kuishi na wanafunzi wake shuleni. Sio hivi?
Ina maana ni mazoezi.
Ndio kaka, mimi ndo nilimuita wifi aje anifundishe.
Sawa. Sasa kaniandalie maji ya kuoga. Nahitaji kupumzika. Sasa hivi.
Haya sawa mume wangu.
Tulia. Ah, nini? Nini haya?
Mafuta. Mafuta.
Nini haya?
Mafuta.
Yana kazi gani?
Kujipaka mwilini.
Yana kazi gani?
Kujipaka mwilini.
Unajipaka wapi?
Mwilini.
Unajipaka wapi?
Mwilini.
Kumbe unajua eh? Kumbe unajua eh? Sasa nataka nikupake leo. Nataka nikufanyaje?
Unipake.
Eh. Unajua kutembea na wake za watu, si ndio?
Mimi yule sijatemana kaka, mimi nimekutana naye tu njiani mara moja yule nikawa namtaka nimpeleke na bodaboda yangu mimi.
Boda boda eh? Kwa hiyo ndio maboda boda mnaojua kutembea na wanawake za watu, si ndio?
Mimi sija
Unanijua wewe bwege? Eh? Mwanaume unasuka wewe? Unasuka. Mwanaume mwenyewe kwanza Zuchu tu wewe. Wewe.
Usinipende, mimi sitaki bwana, wewe unataka kufanya nini kwangu wewe?
Sasa nisikilize nikwambie.
Niambie.
Nisikilize nikwambie. Leo ndio itakuwa mara yako ya kwanza na ya mwisho.
Una ndio.
Unanielewa wewe? Oya.
Wewe.
Sasa hizi ndevu. Nataka nizifanyeje?
Nisamehe kaka.
Nataka nizifanyeje? Ngoja nikuonyeshe bwege.
Usikate, usikate ndevu zangu.
Tulia, tulia. Tulia, tulia, tulia. Kwa nini unapenda kutembea na wake za watu?
Nisamehe mimi sikujua kama ni mke wa mtu kaka, mimi nimekutana naye tu njiani nikataka nimsindikize nimpeleke na bodaboda yangu mimi.
Kwa nini unapenda kutembea na wake za watu? Ah, umsindikize, si ndio? Sasa nataka nizisindikize ndevu. Tulia hapo wewe boya. Tulia hapo bwege. Tulia hapo hapo.
Haya haya haya.
Unasikia boya? Tulia hapo.
Nimekusikia kaka, nimekusikia kaka.
Au bwana sita kipaji. Oya, kuna boya akajichanganya afu nimeshamteka hapa, niko naye maeneo hapa, sio unanielewa? Kwa sasa hivi kusanya timu hapo dakika mbili nyingi, yani muwe mshatua hapa. Kijiweni kwetu maskani hapa hapa, maskani hapa hapa. Hey. Maskani hapa hapa, chimbo kubwa mzee. Wewe wewe wewe. Wewe mtoto mbwa wewe wewe.
Ningekukamata leo wewe, yaani ningekupiga mafuta wewe. Ningekupididi leo. Muangalie. Kazi kuchezea chezea mademu za watu. Wewe mwenge wewe, mtoto wa malaya wewe. Iwe mwanzo na mwisho leo kuchezea mademu za watu, sawa wewe? Yaani nikikukamata kwa mara ya pili utakojoa umechuchumaa. Afu sega tu hapo wenyewe, sega baridi. Siku nyingine tutakuonyesha umafia wewe, afu tutakulamba tu. Eh? Afu baridi tu hapo wenyewe, sega tu. Bwege.
Ah, Mpemba. Mpemba. Shida nini kaka?
Ah. Mshtua mwanangu. Hapo nilikuwa naota. Vipi na shida?
Kama kaa. Mbona lala saizi mchana ndugu yangu, ndoto gani za saizi hizo?
Ah. Vipi?
Wewe una mambo mengi Mpemba wewe.
Ah. Niambie.
Kama kaa. Okay, basi sawa, sikia. Mimi nipo ndani na shemeji yako hapa. Sawa.
Ah.
Usalama uzingatiwe kama kawaida, au sio?
Sawa.
Ah, poa poa.
Sawa. Wewe Nkunambi. Wewe Nkunambi. Wewe Nkunambi. Hi. He.
Mpemba.
Mkeo ashonwa. Yaani wewe walala mkaa kamiwa huko.
Mpemba. Umekuja hapa mara makelele bado sikuelewi. Mke wangu mara kakamiwa anashona na nani?
Mkeo ashonwa na Rashidi BODA BODA mtamu.
Eh?
Akata miuno wewe. Apiga miguno.
Hebu Mpemba acha masiara. Naomba uniambie unamaanisha nini na kitu gani kinachoendelea. Unajua kuna muda bado unazidi kunifumba fumba unanifumba fumba. Hebu nenda sema mambo yalikuwa straight nikuelewe.
She, masaa mimi na wewe anza lini? Mkeo akatika ukakatika mkeo. Mkeo atoa miguno, mkeo apandisha msuli.
Yaani. Wapi?
Huko kwa BODA BODA mtamu Rashidi.
Twende.
Twende huko mkeo akatika huko.